Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya siku nyingine, mfalme wa amani, siku yetu ya pili, mfalme wa amani, ambao umetupa kwa ajili ya maombi. Bwana, ninasema asante kwa ajili ya kila mtu Mungu ambaye amekuja tena mbele zako siku hii ya leo, e Bwana. Nami Mungu ninakuja mbele zako, e Mungu, nikisema asante kwa ajili ya siku ambayo tutakuja mbele zako, mfalme wa amani, na kusema na wewe Bwana kwa habari ya toba. Jehova Shama, neno lako linatuambia kwenye Yohana ya kwamba tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Nasi tunajua Bwana, kabla hatujaja kusema na wewe kwa habari ya vitu ambavyo tunajua ni haja za mioyo yetu na ziko ndani ya ufalme wako wewe kuzifanya, mfalme wa amani. Nami Mungu ninakuja kwa niaba ya hili kundi, e Bwana, pamoja na sauti zingine za watoto wako Mungu ambao wanasikiliza maombi haya, pamoja na sauti zingine, e Bwana, ambao na wenyewe wanakuinulia sauti zao, mfalme wa amani, nikiungana na wamama wanaonisikiliza, nikiungana na wasichana wanaonisikiliza, sio tu Bwana kwenye magrupu, lakini mahali popote duniani. Mungu, tunakuja mbele zako tukiomba toba, e Bwana, kwa ajili ya kila jambo ambalo tumelifanya kwenye maisha yetu, mfalme wa amani, na si tuliona ilikuwa ni sawa, na si tuliona ilikuwa ni haki yetu, na si tuliona ilikuwa inatakiwa iwe hivyo, e Bwana. Baba, ninakuja mbele zako sawa sawa na Habakuki 3 mstari wa 2. Neno lako linasema, e Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Mungu, katika vitu vyote Habakuki alivyokuomba, alijua kuna vitu huwezi kufanya mpaka Mungu umesamehe, mpaka Mungu umetangaza rehema. Mungu, nakuja nikiomba toba, e Bwana, kwa ajili ya kila mipango ya kibinadamu Bwana ambayo tuliiweka mbele badala ya mipango yako, tuliiweka ya kwanza badala ya mipango yako, tuliipa nafasi badala ya mipango yako. Na Mungu, ilipotokea hasira yako iliwaka juu yetu, e Bwana, na tukatoka nje ya makusudi yako na tukarudi kukulaumu wewe ya kwamba wewe ulisababisha, mbona tulitoa ukujibu, mbona tulisema ukusikia. Lakini Mungu, hatukujua ya kwamba hasira iliyowaka haikuwaka kwa sababu yako mwenyewe, lakini iliwaka maana sisi tulitoka nje ya makusudi yako Jehova. Baba, tunakuja tukiomba toba, mfalme wa amani. Mungu, nakuja nikiomba toba kwa ajili ya binti huyu, kwenye kila aina ya mahusiano aliyoingia, kwenye kila aina ya shule aliyosoma, kwenye kila aina ya mawazo aliyowaza, kwenye kila aina ya maisha aliyopita, e Bwana. Nakuja nikimleta mama huyu, e Bwana, nakuja nikileta mpaka na watoto wake Jehova Shama. Ninaomba usamehe Bwana, ninaomba usamehe, maana ninajua huwezi kuponya kama bado una ghadhabu, ninajua huwezi kuponya kama bado umechukia. Bwana Yesu, nami ninakuja kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, ikatupa utakaso, e Bwana, na ikatufanya kuwa partakers of your forgiveness, oh God. Nakuja nikiomba toba Jehova Shama kwa ajili ya kila doa ambalo kila ukitazama, mfalme wa amani, hasira yako inazidi kuwaka, hasira yako inazidi kuwaka. Mungu, ninakuja nikiomba toba kwa ajili ya kila mama, e Bwana, ambaye hakusimama sawasawa na makusudi yako ndani ya ndoa yake, kwa ajili ya kila kiburi Mungu kilichosimama, kwa ajili ya kila bitterness Bwana iliyosimama, kwa ajili ya kila kutokuelewana ambako kulitokea, maana we know you are a peacemaker. You don't rejoice Bwana magomvi. Wewe ni Mungu unayekataa magomvi. Nakuja Bwana nikiomba toba, maana ninajua bila peace kwenye familia zetu wewe hauna sehemu ya kukaa. Mungu, ninakuja nikiomba toba, e Bwana, hata kwa habari ya watoto ambao hatukuwazaa kwa mpangilio. Mungu, tunajua kuna Ishmael na Isaka. Yoyote Bwana ambaye alizaa Ishmael kwenye huu mwaka, ukamsamehe, ukamrehemu, mfalme wa amani. Mungu, ninakuja mbele zako nikiomba toba kwa ajili ya kila biashara tulioanzisha out of our own brains, oh God. Neno lako linasema Bwana ya kwamba tusizitegemee akili zetu, lakini katika njia zetu tukukiri wewe, katika kila njia ambayo hatukukiri wewe na ikatuletea shida Jehova Shama. Mungu, ninakuja nikiomba toba Jehova Shama, ninakuja nikiomba usamehe, mfalme wa amani. Mungu, ninakuja mbele zako nikiomba toba Kwa ajili hata ya kazi ambazo tuliomba na wengine tukapata, lakini zilikuwa nje ya makusudi yako na zimegeuka kuwa teso. Neno lako linasema baraka zako hazichangamani na huzuni Bwana. Huzuni ambayo tunaiface every single day ni kwa sababu hazikuwa baraka zako, lakini ilikuwa ni akili ya kibinadamu kwenye eneo la kazi. Mungu, nakuja nikiomba usamee. Baba, nakuja nikiomba utakase. Sikia sauti za watoto wako, mfalme wa amani. Sikia sauti zao, e Bwana, maana tunajua hatuwezi kwenda kwenye hatua nyingine mfalme kama rehema zako hazitakuwa katikati yetu. Mungu, tunakuja tukiomba toba kwa ajili ya kuwasema wengine vibaya, kwa ajili ya kuwanenea watumishi vibaya, out of our ignorance, oh God. Tulifikiri tunafanya vitu sahihi, lakini wewe Bwana umetupa kujua, umetupa mwanga. Mungu, ninakuja nikiomba usamehe. Mungu, ninakuja nikiomba utufutie kila laana, maana tunajua ni wewe uliwaita, and we don't deserve to speak bad things about them. Your word does not say we should speak anything against them, oh God, but we should only pray for them. Tusamee mfalme wa amani, turehemu Jehova Shama. Mungu, tunakuja mbele zako tukiomba toba kwa ajili ya kila watu ambao tumewakosea kwenye huu mwaka. Bwana Yesu, tunaomba utusamee. Mungu, kila mwanaume aliyekosana na mke wake, Bwana, neno lako linasema apataye mke apata kibali mbele zako. Na Mungu, kama aligombana na mke wake, manake automatically amepoteza kibali. Mungu, nami nakuja nikiomba toba ya kwamba ukasamee mfalme wa amani, ya kwamba ukasamee Jehova Shama. Yeromande gadabaya yekora monderebosia lakaramande gebada. Baba, tunakuja mbele zako tukiomba toba kwa kutokutimiza mapenzi yako katika kipindi chote mpaka siku hii ya leo. Mungu, kuna siku ulizotaka tuhudumie wahitaji, lakini hatukuwahudumia. Kuna siku ulizotaka tuombee wagonjwa, hatukuwaombea. Kuna siku ulizotaka tuongee kingdom concept, oh God, lakini hatukuiongelea. Baba, tunaomba usamehe. Mungu, tunajua tumetenda dhambi, lakini kwa damu yako Bwana, kwa damu yako Jehova, ili shetani asipate uhalali tunapokuja kukuletea mahitaji yetu, asiwe na cha kushikilia, asiwe na cha kusema nina hili juu yake, asiseme nina neno naye, asiseme nina kitendo naye. Jehova, tunaomba utusamee katikati ya ghadhabu Bwana, kumbuka rehema. May your mercy seat speak in our lives, oh God. Mungu, tunakuja tukiomba toba kwa ajili ya kutokukupenda kwenye huu mwaka. Baba, tunajua tumefanya below standard. Baba, tunaomba utusamehe. Bwana Yesu, nakuja mbele zako nikiomba utusamehe, lakini Mungu tusamehe kwa kukutumia Bwana. Tulikuja kwako maana tulitaka vitu, na sio kwa sababu tulikutaka wewe, na wewe sio mwenye kulazimisha. Ulimwambia yule mtu aliyekwambia mfanyakazi wake anaumwa Bwana, ukamwambia nitakuja nyumbani kwako nikuponye, na yule mfanyakazi akasema hapana, sema neno tu, na wakasema what a great faith. Mungu, pamoja na kwamba umetusifia, tuna imani kwa kukuamini wewe, lakini hatukukutaka wewe, tulitaka miujiza yako na haukutunyima, ulitupa hata kama mioyo yetu ilikuwa mbali, hata kama tulivitumia kwa matumizi binafsi. Baba, nakuja nikiomba utusamehe.
Mungu, kila anayekusikia, kila anayekuomba msamehe, ili tupe rehema Bwana. Wasamehe wote Bwana, hata walioelekeza ukitegemea watakutii, but they ignored you. Wasamehe Mungu, hata wale waliotakiwa kufanya wanavyotakiwa wakufanya, hata wale uliowaita wakakimbia wito. Ee Bwana, sikia kuomba kwetu. Baba, sikia kuomba kwetu. Damu yako ikanene, damu yako ikanene, damu yako ikanene, isinyamaze Jehova. Angalia mioyo yetu inakutaka wewe, lakini wewe ni mtakatifu. Wash us, oh God. Wash us, oh God, so that we can fulfill your purpose. Kuna binti ulimlaumu Mungu ya kwamba hakukusikia ulipoomba kazi. Ndani ya moyo wangu nasikia shida haikuwa mimi, shida haikuwa mimi, shida ilikuwa ni nguvu za giza. Mwambie aombe rehema. Ninaona Mungu akiwa anakusogeza. I appreciate you, Lord. Asante Bwana, asante kwa kutusamehe, maana tunajua tukija mbele zako, mbele ya kiti cha rehema, you forgive us, O Lord. Nami nakushukuru Mungu. In Jesus' mighty name we pray. Amen.